E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe katika media yako hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Pink Simba, niite PNNI, utakuwa haujakosea kabisa. E bwana, mwambie mwenzako kwamba nipo hapa kuhakikisha tu kwamba ninakupa kile kitu ambacho haujawahi kukipata sehemu nyingine yoyote ile, bali utakipata hapa hapa kupitia kwangu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikishangaza sana watu ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba amekuwa akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekubalika sana katika ndani, lakini pia na nje ya nchi. Watu wamekuwa wakiamini kile ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz Simba kimekuwa kitu cha tofauti sana, na ndio maana amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa mfano hai kabisa na watu wamekuwa wakimwiga as a first male artist in Africa. So hakuna contradiction katika hilo hapo, wala hakuna kujaji katika hilo hapo, kwa sababu moja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye yupo katika kipande kile pale cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Bahati ni moja kati ya watu ambao waliweza kukutana na Diamond Platnumz kipande cha SA, nikimaanisha South Africa, ambapo Diamond Platnumz tayari ameshatuambia kabisa kwamba atakuwepo kule ndani ya mwezi mmoja. Bahati aliweza kusema kwamba yesterday night in Johannesburg, South Africa with African number one musician Diamond Platnumz, Simba mnyama mkali kabisa. Akaweza kusema kwamba ikiwa jana usiku niweza kukutana na Diamond Platnumz katika kipande cha South Africa na akiwa ni msanii nambari moja, na akaendelea kusema kwamba bro, thank you for always giving me a listening ear and guidance. I never take it for granted. So ni kama vile amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kumshauri kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya mziki wake, lakini akaendelea kusema kwamba kutokana na maneno yako kweli na ushauri wako na uhakika kabisa, na ninaona kabisa kwamba nitakwenda kufanya albamu moja nzuri sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini akaendelea kumshukuru na kumwita Big Brother. So unaweza kuona vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipendwa sana na watu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akimotivate sana vijana wengi town. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe katika media yako hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Pink Simba, niite PNNI, utakuwa haujakosea kabisa. E bwana, mwambie mwenzako kwamba nipo hapa kuhakikisha tu kwamba ninakupa kile kitu ambacho haujawahi kukipata sehemu nyingine yoyote ile, bali utakipata hapa hapa kupitia kwangu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikishangaza sana watu ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba amekuwa akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekubalika sana katika ndani, lakini pia na nje ya nchi. Watu wamekuwa wakiamini kile ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz Simba kimekuwa kitu cha tofauti sana, na ndio maana amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa mfano hai kabisa na watu wamekuwa wakimwiga as a first male artist in Africa. So hakuna contradiction katika hilo hapo, wala hakuna kujaji katika hilo hapo, kwa sababu moja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye yupo katika kipande kile pale cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Bahati ni moja kati ya watu ambao waliweza kukutana na Diamond Platnumz kipande cha SA, nikimaanisha South Africa, ambapo Diamond Platnumz tayari ameshatuambia kabisa kwamba atakuwepo kule ndani ya mwezi mmoja. Bahati aliweza kusema kwamba yesterday night in Johannesburg, South Africa with African number one musician Diamond Platnumz, Simba mnyama mkali kabisa. Akaweza kusema kwamba ikiwa jana usiku niweza kukutana na Diamond Platnumz katika kipande cha South Africa na akiwa ni msanii nambari moja, na akaendelea kusema kwamba bro, thank you for always giving me a listening ear and guidance. I never take it for granted.
So ni kama vile amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kumshauri kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya mziki wake, lakini akaendelea kusema kwamba kutokana na maneno yako kweli na ushauri wako na uhakika kabisa, na ninaona kabisa kwamba nitakwenda kufanya albamu moja nzuri sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini akaendelea kumshukuru na kumuita Big Brother. So unaweza kuona vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipendwa sana na watu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akimotivate sana vijana wengi town. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe katika media yako hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Pink Simba, niite PNNI, utakuwa haujakosea kabisa. E bwana, mwambie mwenzako kwamba nipo hapa kuhakikisha tu kwamba ninakupa kile kitu ambacho haujawahi kukipata sehemu nyingine yoyote ile, bali utakipata hapa hapa kupitia kwangu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikishangaza sana watu ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba amekuwa akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekubalika sana katika ndani lakini pia na nje ya nchi. Watu wamekuwa wakiamini kile ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz Simba kimekuwa kitu cha tofauti sana, na ndio maana amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa mfano hai kabisa na watu wamekuwa wakimwiga as a first male artist in Africa. So hakuna contradiction katika hilo hapo, wala hakuna kujaji katika hilo hapo, kwa sababu moja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye yupo katika kipande kile pale cha Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Bahati ni moja kati ya watu ambao waliweza kukutana na Diamond Platnumz kipande cha SA, nikimaanisha South Africa, ambapo Diamond Platnumz tayari ameshatuambia kabisa kwamba atakuwepo kule ndani ya mwezi mmoja. Bahati aliweza kusema kwamba yesterday night in Johannesburg, South Africa with African number one musician Diamond Platnumz, Simba mnyama mkali kabisa. Akaweza kusema kwamba ikiwa jana usiku niliweza kukutana na Diamond Platnumz katika kipande cha South Africa na akiwa ni msanii nambari moja, na akaendelea kusema kwamba bro, thank you for always giving me a listening ear and guidance. I never take it for granted. So ni kama vile amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kumshauri kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya mziki wake, lakini akaendelea kusema kwamba kutokana na maneno yako kweli na ushauri wako na uhakika kabisa, na ninaona kabisa kwamba nitakwenda kufanya albamu moja nzuri sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini akaendelea kumshukuru na kumuita Big Brother. So unaweza kuona vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipendwa sana na watu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akimotivate sana vijana.